Kalonzo hatulete ng'ombe 2 million, atuta kupigia kura. Aongee nisikie. Bado ni kidogo, ni kidogo. Sio Kalonzo alileta, ni Wakamba alitoa. Kalonzo alitoa ng'ombe 100, anatoa wapi? Bado chini kutupima bwana. Sio Kalonzo alitoa ng'ombe 100, ni Wakamba walisanyika.
Magavu.
Clan za Wakamba.
Sasa Wakamba wote walitoa ng'ombe 100 peke yake, na ni ndogo ndogo.
Zile si ng'ombe.
Hapana. Hadi sasa mtu akiongea ati Kalonzo amevunja rekodi, anatoa ng'ombe 100.
Aje.
Wairia aleta ng'ombe moja, lakini imesema ya Kalonzo 100.
Zile si ng'ombe.
So tafadhali ningependa kuuliza ng'ombe ni kitu inaweza aje? Ng'ombe ndio ng'ombe itwe ng'ombe, inafaa kuwe na miaka ngapi ama kuwe na mwezi ngapi, ama akizaliwa pap aitwe ng'ombe?
Mbili Omos, mbili mbili. Hapana, hiyo ni ndama.
Hiyo ni ndama.
Eh.
So tunasema Kalonzo alileta ng'ombe ama ndama?
Mandama.
Ndio alileta.
Hapana. So Kalonzo hata ulete ng'ombe 1 million, kura na hatukupei. Hatukupei.
Wewe.
Kalonzo Musyoka, hata ulete kura 1 million, ulete ng'ombe 1 million, hatukupigi kura. Anga chwadi yano mera wana.
Oya, oya, nani?
Mato kama uto wuoyo ni bwana.
Hiyo kitu nasema kuja useme hapo.
Nitarudia, Kalonzo hata ulete ng'ombe 2 million, hatuta kupigia kura. Aongee nisikie. Simeenda sawa? Hatuwezi. Ng'ombe ya Kalonzo, ng'ombe ya Kalonzo na Ida, hizo ni zao. Hizo ni marafiki tu. Inasaidia raia ya chini ya nini? Kwa nini Kalonzo achukua hizo ng'ombe 100 alipeleka kwa Raila? Kwani Wakamba wanasikia vizuri wateseki? Hakuna. Hapana. Wanasiasa sisi wajinga. Ati wewe sasa umechukua ng'ombe 100 umesanya na kweli penye unatoka watu wanateseka, hata sasa hivi wanalala pale wengi. Mr. Speaker, sasa hao wanafanya hivi ndio tuone wako nayo. Hapana, kama uko nayo mnapeleka, mbona usaidii mwenye ako chini? Mwingine amepeleka ng'ombe 100, ng'ombe 30, mbuzi 50, kuku moja na kanga. Bwana, sisi wajinga. Sisi wajinga. Hapana. Mbona mkupeleka kitambo? Tunapiga tunakubali. Viongozi. Viongozi. Kama unajua ni kiongozi, kama ni kiongozi na ulipeleka kitu yoyote kwa Raila Amolo Odinga, imeandikwa. Kama ulitoa ng'ombe, ng'ombe 100. Ulitoa mbuzi, mbuzi 50. Ulitoa kondoo kama sisi mbili tulipeana, lakini tulipeana mbili sisi tulinunua tena kuku pia ikaenda, kuku moja na kanga. Na hii kwa Mr. Speaker, hii kwa funzo. Kama wewe kwa kimila yetu, kama Wajaluo, kimila yetu hiyo sasa ni makumbusho. Sasa tulikuwa tunaenda makumbusho ya Raila Amolo Odinga. Uende na kuku, unaona kondoo. Kondoo.
Hakujua.
Usilete mbuzi kwa Raila. Mbuzi hatutaki sisi. Leta kondoo. Hiyo ndio kimila yetu. Sio kuku, sio ng'ombe.
Wewe ni Mluya ajui.
Sasa angalia kitu unapeleka kwa Raila.
Koni mang'iyo malo.
So
Koni ng'iyo malo.
mwenye kusave 2027 ni Ruto peke yake. Lakini hao wote kutoka governor mpaka MCA, kama hujafanya kazi nyumbani. Lakini Ruto akusave.
Hapo na tuongei. Hapo unaona lazimishwa. Hapo na two term.
Walipeleka nini?
Wewe si hata
Oya boda, mnapiga kelele.
Hapo na bwana, hapo ulazimishwi.
Wakamba
Hapo na ipingwi. Hapo itakuwa imebaki tu hivyo. Ruto two term. Imebaki tu hivyo. Kura yake sasa ipigwa. Tunaongea kutoka governor mpaka MCA.
Kurudi chini.
Kama fanyi home. Kama anafanya kazi tutampigia. Na kama fanyi ni yeye na debe. Kura yake ni yeye ajiingizie. Hii kura yake apige yeye mwenyewe. So kwa Ruto naye hapo na tusubisane. Hapo na iko sawa, hapo na two term, hiyo lazima. Mimi ni mtu wa ODM.
Hawa kama wenye wako hapa
Mimi ni mtu wa ODM. Mimi ni mtu wa ODM. Lakini watu wa ODM, watu wa ODM wenzetu. Oh, tumesimama mara zote.
Mara tano.
Tukaibiwa mara zote. Na tuko na CS yenye tulipewa.
Daktari.
CS, kuna CS iko. Mbadi alipewa kazi tukaona. Hakuna kazi anafanya, anakaa kwa nyumba kusoma gazeti.
Wandayi.
Yo, alipewa kazi hakuna tunafanya. Oparanya hatugage ongeangi. Hapana.
Naoa.
Mulipewa kazi na Raila nyinyi. Sasa mwenye alipewa kazi
Wandayi. Wandayi.
Mungu amemchukua, anatutengenezea pahali pazuri mbinguni. Sasa ni sisi na nyinyi. Hakuna kitu mnafanya nyinyi.
Kabisa.
Mbadi hakuna kitu anafanya. Hajaandika hata mtu mmoja. Oparanya hakuna kitu amefanya.
Na kuna pesa ya kopi.
Jo, Mbwekse Mbwekse Mombasa. Nyinyi bwana. Raila alichukua marafiki wake.
Wote.
Hao walikuwa rafiki, nyinyi mlikuwa rafiki ya Raila. Sasa Raila yuko na mtufanyii kazi. Watu wanachukuliwa, mchukui watu. Imefika ni sisi na nyinyi. Kwa ballot 2027 kitu yenye ulifanya unasimama mbele yake. Kama ulikuwa unakula wanawake, anachukua wanawake wote sanya wakae nyuma yako. 2027 kama unafanya, kama ulifanya unarudia. Na kama baba naenda kusaidia baba mbele. Ngo, hakuna kusaidia Raila raundi. Wale wa kushika mkono, nisike mkono, naenda kusaidia Raila. Baba is not. Na baba ameenda. Na juzi mimi nimekuwa Bondo. Na ndio niliamini kidogo Raila amekufa. Juu mimi nimezaliwa nikapata Raila hako. Na sikuwa nimefikiria ati mimi sasa naweza ongea kwa kifo ya Raila.
hiyo mdomo yako.
Ni uchungu. Ni uchungu kwetu zaidi. Na mimi sikupewa nafasi ya kuongea kwa Raila, lakini ningepewa nafasi ningelia 1 week. Kama nalia tu. Unajua mahali amefanya nini? Amenitoa. So kama unatumia jina ya Raila Amolo Odinga vizuri, kama hako utakuwa somewhere. Na kama alikuwa ukimpinga, utauza njaa yako hadi ukiwa na miaka 90. Nimekuambia free. Na hapa kwa Ruto hatutaki watu wengi. Tuko sawa. Ruto amejipanga, Ruto ako sawa. Jamaa anafanya kazi usiku na mchana. Halali. Ruto anafanya kazi throughout. Yaani amefanya kazi kuliko siku amekaa kwa serikali. Huyo mtu anarudia na sisi wanasema Wajaluo tupigagi kura. Kama unajua mahali penye huko, kata tu kura hapo, si Wajaluo sisi. Usiende nyumbani. Mahali huko chukua kura hapo na ukate hapo. So wakisema oh, hawakuenda, tumepiga. So chukua kura. Pigia Ruto peke yake. Sio gavana, hapana. Gavana kama akufanya aende nyumbani. So 2027 ni Ruto peke. Sikaongea.
Ah, ni mimi we.
So.
Wewe.